Okay, ngoja tuangalie Zaburi ya 78 mstari wa 44, namna vile Mungu wakati amemtuma Musa katika nchi ya Misri kwamba aende akawachukue watu wake ili awapeleke kwenye nchi ya ahadi kule Kanaani. Lakini kumbuka jambo moja kwamba wana wa Israeli walipokuwa kule Misri ni kwamba Misri ilikuwa ina miungu, hawakuwa na Mungu ambaye amewaumba wamwabudu yeye. Wao walikuwa wanategemea sana miungu, sio Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo Mungu wakati anamtuma Musa ni kwamba alipofika kule Misri, cha kwanza kilichotendeka wa Misri, wakati Musa anataka wachukue watu wa Mungu ili awapeleke kwenye ile nchi ya ahadi ya Kanaani, watu wa Misri wakainua miungu yao ili ipambane na Mungu wa Musa. Lakini tunaona kwamba Musa, Mungu wake aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, yeye Mungu wake alikuwa na nguvu kubwa kiasi ambacho wachawi wa Misri wote waliitwa, wakaleta na nyoka wote wa Misri wa kichawi wakaitwa, wakaletwa pale. Lakini Musa alikuwa na fimbo mkononi mwake, na Mungu akamwambia Musa, ibwage hiyo fimbo chini. Na alipoibwaga ile fimbo chini, tunaona kana kwamba ile fimbo ya Musa iligeuka kuwa nyoka, na ilipogeuka kuwa nyoka ilimeza zile nyoka zote za Misri. Kwa hiyo Misri Mungu akawa amewapiga. Ukisoma kwenye hiki kitabu cha Zaburi ile sura ya 78 mstari ule wa 44, anasema akageuza damu mito yao, akageuza damu mito yao na vijito wasipate kunywa. Kwa hiyo hasira ya Mungu ilishuka kwenye vijito vya Misri na kwenye mito ya Misri, kwenye visima vyote vya Misri. Mungu akageuza kwa hasira yake kali, kwa sababu Wamisri walikuwa wanaabudu ile miungu. Kwa hiyo hasira ya Mungu ikashuka pale, na iliposhuka pale hasira ya Mungu ilisababisha ile mito ikageuka kuwa damu, ilisababisha vijito vikageuka kuwa damu, kila mahali kukageuka kukawa damu. Ukiendelea kusoma hapo kuanzia mstari wa 45 na kuendelea mpaka hapo mwisho, unapata kwamba unaona kwamba Mungu alipoendelea kuwa na hasira ile kali ambayo kiasi wale watu walishindwa. Hasira ya Mungu ilikuwa ni kali sana kupita vile wao walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo watu wengi hawajaelewa athari tunaposema kuna Mungu na kuna miungu. Watu hata mpaka leo hawajaelewa kwamba kweli kuna Mungu na kuna miungu. Kwa hiyo watu wengi, asilimia kubwa, watu wengi wanategemea miungu, lakini sio Mungu wa mbinguni ambaye yeye amewaumba. Lakini kusudi na wivu wa Mungu, anataka watu wote duniani wamtukuze Mungu peke yake, lakini watu wameendelea kuabudu miungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta hasira kali ya Mungu inaendelea kutokea hapo, na Mungu akawa anashuka kwa hasira kali, anapiga maji. Lakini maji anapiga ni kwa ajili ya hasira, kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yeye ndo anayetumia maji, wanyama wa mwanadamu ndo wanaotumia maji. Kila kitu kinachotumia maji ni kwamba kiko chini ya uwezo wa mikono ya mwanadamu. Kwa hiyo hasira ya Mungu ikashuka hapo na ikaweza kuwapiga Wamisri. Mahali pengine anasema hasira ya Mungu iliposhuka, alishusha vyura Misri nzima, akashusha baadaye zige Misri nzima, mizabibu na vyakula vyote vya Misri vikashambuliwa na wadudu wabaya kwa ajili ya hasira ya Mungu, kwa sababu hasira ya Mungu ilishuka. Na hasira ya Mungu ilishuka kwa sababu watu walikuwa wanaendelea kumwacha Mungu, kuendelea kuabudu miungu. Kwa hiyo hii inaweza tu ikatufundisha namna hata sisi leo kwamba Mungu hasira yake hata sasa, Mungu hasira bado inaendelea. Mfano mdogo ukichukua kwa mfano kama hii ya juzi kule nchini Brazil, tunaona namna vile watu walipokuwa wanamwabudu huyo Mungu wao, hiyo miungu yao ambayo wameizoea wao, wakahisi kwamba yule ndo Mungu anayeweza, wakahisi kwamba ndo yule Mungu ambaye anaweza akawasaidia. Lakini Mungu wa mbinguni alikuwa anawatizama, wamefanya ibada yao kwa hiyo miungu yao, na baada ya kumaliza miungu yao tunaona hasira ya Mungu ikashuka, mvua kali ya upepo ikashuka, ikaanza kuwagarikisha watu wa Brazil, watu wakaanza kuondoshewa makazi yao, milima inayeyuka kwa hasira ya Mungu. Kwa hiyo tunaona hasira ya Mungu kwamba namna Mungu anaonyesha.
Hasira yake kwa wale watu ambao hawataki kumwabudu Mungu duniani. Mungu anaonyesha mamlaka kwamba yeye ni topo, yeye ni vyote katika vyote. Hakuna chochote kilichokuwa na nguvu mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akadhihirisha ukuu na mamlaka alionayo ili ajithibitishe kwamba yeye ni Mungu, akaamua yafanye yale. Walipomaliza tu ibada yao ya kuabudu miungu, Mungu ndipo akashuka akasema ajionyeshe kwamba mimi ndiye Mungu nayepaswa kuabudiwa. Kwa hiyo hasira ikashuka pale nchini Brazili na hata ikapiga mapigo ya ajabu, watu wakafa, watu wakaangamia. Tunaona gharika ikawa inayeyusha, hata milima inayeyuka kwa hasira kali, na maji yakiwa yameshuka pale, watu wakiendelea kuhangaika, watu wakiendelea kufa, majumba makubwa ya kifahari yakiwa yanaporomoka. Lakini yote ni kwa sababu hasira ya Mungu ilishuka kwa wale watu ambao hawataki kumwabudu Mungu. Na mimi nasema tu kwamba waache miungu, wamwabudu Mungu wa mbinguni. Na kwa nini hawajawahi kukaa chini wakafikiria wanaishi kwa uwezo wa nani? Na kwa nini hawajakaa chini wakafikiria kwamba maisha yetu sisi wanadamu, dunia yote, nchi zote 240 duniani zinamtegemea yeye Mungu, zinapaswa zimwabudu yeye Mungu. Kwa hiyo Brazil ilikuwa ni Mungu alimkasirisha. Mungu akakasirika, akaona watu kabisa kwenye kizazi hiki cha karne, kizazi cha nne, kizazi cha mwisho, watu wanashindwa kumwabudu Mungu, bado wanaendelea kuabudu miungu. Kwa hiyo tunaona hasira ya Mungu kali kabisa ikashuka pale, na hasira ya Mungu haijaanza leo. Hasira ya Mungu imeanza toka muda mrefu. Hata wakati wa Eliya tunaona wakati ule Eliya anashindana na wale manabii 450 wa uongo, walikuwa wanatabiri uongo, manabii 450 wanatabiri uongo, lakini Eliya akasema nimebakia mimi peke yangu nabii wa Bwana. Na akasema Eliya, sasa leo nataka tupambanishe Mungu wenu na mimi Mungu wangu, aonekane Mungu wa kweli ni nani. Kwa tunaona pale kwamba Eliya alisema kwamba wamwite Mungu wao huyo bahari, lakini Mungu wao bahari hakusubutu kuitika wala kusikia wala kuinuka wala kuamka mpaka mida yote, mpaka wakachukua muda wakaanza kujichanja viwembe, kwamba huenda yale maumivu wanayoyapata kwa wanavyojichanja viwembe, kwa hiyo wanajua watalia vizuri ili Mungu wao huyo bahari asikie. Lakini huyo Mungu wao bahari hakusubutu kusema, hakusubutu kuinuka wala hakusubutu kujibu, mpaka Eliya akawa na wazi yake, mwiteni, labda Mungu wenu amelala au kasafiri. Lakini hiyo yote baadaye walipomwita bahari hakuitika. Na baadaye Mungu anaonyesha mamlaka na hasira yake namna ilivyokuwa kali. Alipoonyesha Eliya akasema sasa imefika zamu yangu ya kumuita Mungu aliye hai. Kwa hiyo Eliya akamuita Mungu akasema na ijulikane kwamba yuko Mungu wa mbinguni, Mungu wa Eliya. Na aliposema Mungu wa Eliya shuka, tunaona hasira ya Mungu ilishuka. Mungu wa Eliya akashuka na moto akawateketeza wale manabii wote 450 wakawa wameangamia kabisa. Kwa hiyo hasira ya Mungu haijakoma. Wivu wa Mungu ni kuhakikisha wanadamu wote duniani wanamwabudu Mungu wa kweli, wasiendelee kuabudu miungu. Na hii inasababisha kuabudu miungu, tunamsababishia hasira Mungu wetu na tunamsababishia hasira Mungu wa mbinguni, kwamba hatuoni umuhimu wa kumleta Yesu Kristo duniani. Yaani watu bado hatujaelewa, na watu wengi duniani bado hawajaelewa kwamba kilichomleta Yesu duniani ilikuwa kazi gani. Kilichomleta Yesu duniani, kazi yake mojawapo ya kumleta Yesu duniani ilikuwa ni kuhakikisha anaifitinisha miungu yote ili abakie Mungu peke yake na yeye ndiye aabudiwe. Kwa hiyo Yesu alifungua mlango wanadamu wamwabudu Mungu wa mbinguni, lakini watu wameendelea kujivuruga, na ndio maana Mungu anawapiga. Na kila yoyote, mtu yoyote ambaye hataki kumwabudu Mungu lazima cha moto anakiona, kwa sababu Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu mwenye wivu. Japo watu wengi wamekuwa wanajifariji kwamba Mungu ni wa rehema. Ni kweli Mungu ni wa rehema kwa watu ambao wanamrehemu, ni wale watu ambao wanampenda Mungu, kwao kweli ana rehema. Lakini Mungu kwa watu wanaotenda maovu, yeye hana rehema. Yeye Mungu ni Mungu mwenye hasira, na ikiwaka hasira ya Mungu hakuna mtu ambaye anaweza kawa yuko salama, hayupo. Kwa hiyo tunaona kabisa hasira ya Mungu namna iliendelea kusimama hapo, kwamba Mungu wa mbinguni yeye ana vitu vya kufanya ambavyo vinasababisha sasa kwamba watu waendelee kukaa. Anatamani kabisa Mungu wa mbinguni, wivu wake anatamani tumwabudu, tusiabudu miungu.
Kwa sababu miungu ilikuwepo toka enzi za mababu zetu, lakini sasa Mungu amekuja kujithibitisha yeye kama Mungu katika huyu Yesu Kristo, kwamba anataka watu wamwabudu yeye katika roho na kweli, wasiendelee kuabudu miungu. Kwa hiyo Mungu alipoona Brazil watu wanaendelea kuabudu miungu, Mungu mbinguni akakasirika, akaangalia, nimempeleka Yesu ambaye ni kipatanishi kati ya wao na mimi, tupatane, tuelewane, waje kwangu niwafanye kuwa watoto wao, watoto wangu, na mimi niwe baba yao. Bado wanaendelea kukataa, wanaendelea kuabudu miungu. Kwa hiyo hasira ya Mungu ikawa imeshuka, na hata Brazil watu wengi wanaona kilichotokea Brazil juzi. Kwa hiyo hii Mungu anatufundisha kwamba Mungu anakasirika juu ya matendo ambayo wanadamu wanaendelea kuyafanya duniani, na hasa kanisa, hata nchi zote na hata hapa tulipo Zanzibar, watu bado wanaendelea kuabudu miungu, bado hawajamwabudu Mungu, lakini wao wanajifariji, wanasema wanamwabudu Mungu. Sasa kupitia hili lililotokea hili la juzi pale nchini Brazil, mimi natoa kwamba ninawashauri kwamba waache kuabudu miungu. Mungu wa mbinguni amekasirika kwa wale wote wanaoabudu miungu, na mapigo yanakuja kwa wale wote ambao hawataki kumwabudu Mungu wa kweli, na hasa wale ambao hawamtaki Yesu. Kuna vitu vikubwa vinakwenda kutokea, na watapigwa kupita kupigwa, na wataona Mungu ana hasira ya ajabu ambayo haijawahi kutokea kulingana na matendo ambayo sasa hivi yanatendeka. Mungu amekuwa anawaangalia, ndio maana mambo mengi yamekuwa ya uharibifu. Watu sasa hivi wanaanza kufanya, wanaoana watu wa jinsia moja, wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana. Hii Mungu anapokuwa mbinguni, ambaye amedhihirisha awepo mwanamume na mwanamke, kwamba wawe watu wawili, wakutane mwanamke na mwanaume ndio waoane, wawe mwili mmoja, wakae pamoja. Lakini leo watu kabisa, wasomi wakubwa na elimu zao kubwa, wamefika wakati wanaruhusu ndoa za jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume anamuoa mwanamume mwenzake, mwanamke kwa mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake. Hii Mungu anapoangalia akiwa kule mbinguni, unahisi nini kinaweza kikatendeka? Lazima Mungu ashushe hasira na lazima Mungu atutandike, kwa sababu hatutaki kumwelekea yeye. Mungu anataka tumwabudu yeye na anataka tusikilize amri zake, kila alichokiamuru Mungu kukiweka. Ikiwa Mungu ametamka kwamba tuoane mke na mme, lazima tufate. Huo ni utaratibu wa Mungu, na ndio maana hata katika bustani ya Edeni Mungu alimweka Adamu na Hawa ili waishi mke na mme, jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo wao hakuwahi Mungu toka mwanadamu wa kwanza hakuwahi kuidhinisha kwamba ninaweka katika bustani ya Edeni wanaume wawili waitane mme na mke. Hiyo haijawahi kutokea. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuweka vile vitu kwa utaratibu wake, na utaratibu wake hauwezi kuvunjwa na mtu yoyote. Na ndio maana unakuta kwamba mapigo mengi yanashuka, watu wanapigwa kwa sababu wamemhasi Mungu, wanayafanya ya kwao, wameshindwa kusikia agizo la Mungu. Mungu anataka wafanye vitu gani? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu vimepelekea kuiharibu dunia na vimepelekea kumuuzi Mungu. Na Mungu si hasira tu hiyo ambayo wameiona Brazil. Hii itaendelea kwa taifa lolote ambalo linagoma kumwabudu, kumwamini huyu Yesu. Hii itaendelea. Hasira ya Mungu inawaka. Tena Mungu ana hasira isiyo ya kawaida. Mungu ameinuka kwa hasira zote na atafanya kila anachokiweza kujihakikisha na kujifunua ili ulimwengu tambue kwamba Mungu wa mbinguni yeye ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Kwa hiyo hili linakuwa linatukumbusha na linatuweka sawa, na linatuweka sawa kwa Mungu, tujue anayepaswa kuabudiwa ni nani. Japo watu wengi wameendelea kujifariji, lakini hiyo haitawasaidia. Suluhisho lazima watu warudi wamwamini Kristo. Kwa Kristo ndo kuna amani ya kweli. Kwa Kristo ndo kuna kumjua Mungu. Kwa Kristo ndo unapata kumjua Mungu ni nani. Kwa hiyo watu wameendelea tu, wanaendelea kuabudu miungu. Mungu wa mbinguni amekasirika. Na hasira hii, hiki wanachokiona Mungu anachokifanya, hiki ni kidogo. Kuna mambo makubwa Mungu, kwa sababu amekasirika juu ya wale watenda maovu, wanaoendelea kutenda maovu. Mungu yuko tayari kufanya mambo ya ajabu, na Mungu atafanya vitu ambavyo havijawahi kutokea, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Anawapatiliza kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, hata cha nne. Kwa hiyo hasira ya Mungu kama ilikuwepo toka kizazi cha kwanza, kanisa la kwanza, hata sasa hasira ya Mungu inaendelea kutenda kazi kubwa. Kwa hiyo Mungu anakasirika juu ya watenda dhambi, wanaotenda maovu, wameacha kumwabudu Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Wanatumia pumzi yake bure, hawataki wamwabudu, wanalala. Unajua binadamu akilala usiku, tukiingia kwenye kulala, maandiko yanasema kwamba tukiishi ni Kristo, lakini pia tukifa ni faida. Usiku mtu ukiingia, kwa mfano, ukifanya kazi zako zote ukamaliza, ukaingia kitandani kwenda kulala, ule usiku binadamu anakuwa amekufa.
Tunapoinuka asubuhi hatuamki sisi kwa sababu tumeamka, tumeamua kuamka. Tunaamshwa na Yesu mwenyewe, anatuamsha. Wanangu, kumekucha, endeleeni sasa na mambo mengine. Tunaanza, tunaendelea. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu ya Yesu yupo, hatuishi kwa sababu ya miungu. Miungu haiwezi kutusaidia kwa sababu kazi yake shetani yeye ni kuchinja na kuharibu, na ndio maana shetani ameendelea kuiba fahamu za watu wengi. Wasomi wengi wameibwa, hata kama haijalishi ana elimu ikoje, wameibwa kiufahamu, wameshindwa kumjua, kumtambua huyu Mungu ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo wameendelea kufanya vitu vya ajabu, elimu yao wanaitumia ovyo. Mungu amewapa elimu nzuri, na kupitia hiyo elimu waelimishwe watu hata wasiosoma, lakini watu wameendelea kudanganya, wameendelea kuwa hawawaambii watu ukweli, wanawafariji tu, wanaenda mbinguni, lakini hawajajua asili au sababu inayosababisha mtu afike mbinguni. Anaingiaje mtu mbinguni? Anaingia kwa tiketi gani? Tiketi ya kwenda mbinguni tunaingia kwa kumwamini Kristo Yesu. Kwa hiyo hakuna namna nyingine. Mungu na ataendelea kufoka na Mungu ataendelea kufanya hasira juu ya wale wanaotenda maovu, hasa jamii ya watu wanaoabudu miungu. Hasira ya Mungu imeinuka na Mungu anaendelea kufanya vitu vikubwa sana, na Mungu bado ataendelea kukasirika kama endapo hawatageuka. Mungu ataendelea kupiga zaidi ya kupiga mpaka watakapokuja kukumbuka kwamba yupo Mungu. Mungu, hasira ya Mungu tukitaka tuangalie hata mtumishi wa Mungu Musa wakati amewatoa wana wa Israeli kutoka kule nchini Misri. Na wana wa Israeli waliona yale Mungu yuko alifanya. Mungu alifanya vitu vikubwa. Anafika pale anapiga mapigo 10 mbele ya macho ya Farao. Na baadaye Farao akasalenda, akanyosha mikono, akasema nimekubali. Kama huyu ndiye Mungu, basi naruhusu watu wake waende wakamwabudu. Wakatoka, waliporuhusiwa wakatoka. Inafika bahari ya Shamu, watu wanaikuta bahari mbele. Mungu alivyokuwa na mamlaka, anaigawa, analeta njia katikati ya bahari ya Shamu. Watu wanapita kwenye bahari ya Shamu nchi kavu, wanavuka, wanaenda ng'ambo, wanaingia jangwani. Mungu anawalisha miaka 40 usiku na mchana. Uwezo wa Mungu ukasababisha mavazi ya wale watu Mungu akayatunza miaka 40 yasichanike usiku na mchana. Wakahitaji wale, wakahitaji wanywe, wakahitaji, wakawa wanatembea na Mungu. Mungu akawa anatembea mchana, alikuwa anatembea kwenye wingu, alikuwa katikati ya wingu, wingu linawatangulia. Usiku Mungu anajifunua kwenye nguzo ya moto, nguzo ya moto inawatangulia. Lakini baadaye wale watu wakaja wakakengeuka. Wakati Musa ameenda mlimani kuomba, aliporudi Musa akakaa siku 40 kule mlimani akiongea na Mungu. Aliporudi alikuta wana wa Israeli wamemhasi Mungu, wamekengeuka, wanaabudu miungu, wametengeneza ndama wa dhahabu, wanaanza kumwabudu. Musa aliporudi akakasirika, maana maandiko yanasema walimtenda Mungu dhambi pamoja na mtumishi wake Musa. Kwa hiyo Mungu alipokasirika akamwambia Musa, watu hawa hawatafika kwenye nchi ya ahadi, maana wameniuzi, wameendelea kuabudu miungu, wameniacha mimi Mungu ambaye nimewatoa kwenye utumwa, nimewasafirisha salama, nimewavusha salama. Kwa hiyo ilipofika pale Mungu hasira yake ikawaka, akawateketeza watu wote. Watu walikuwa ni wengi, wakateketea wote, wakafia jangwani. Kwa hiyo hasira ya Mungu haijaanza leo. Hasira ya Mungu inakuwa juu ya wale wanaokataa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo hasira ya Mungu bado inaendelea kufanya kazi. Hasira ya Mungu ilisababisha hata kumwambia Musa, mwanangu, kule hautafika nilikokuwa nasema wapeleke watu wangu, hautafika. Na nchi yenyewe Mungu akamuita kule mlimani, akamwambia Musa, njoo huku mlimani mwanangu, nikuonyeshe kule ambako nilikufikiri uwapeleke watu wangu, lakini kwa sababu mioyo yao imegoma, haitaki kwenda na mimi, na mimi ninasema hawataingia. Kwa hiyo hasira ya Mungu ilishuka. Mungu akashusha nyoka wa moto, wakaanza kuwagonga watu, wakaanza kufa, watu wakaanza kufa. Lakini Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, kisha nitakapoleta hao nyoka wa moto, huyo nyoka wa shaba atakapokuwa ametengenezwa, muangike juu ya mti. Lakini kila atakayegongwa na hao nyoka wa moto, mwambie ainue macho yake atazame huyo nyoka wa shaba, na yeye atapokea uponyaji. Tunaona Israeli hakuna aliyesubutu kuangalia yule nyoka wa shaba, bali watu waliendelea kuangalia wale nyoka wa moto ambao wameendelea kuwagonga, na hata nyoka wa moto wakawagonga Israeli wote mpaka wakafa wakaisha. Kwa hiyo ilikuwa ni hasira ya Mungu na kuangalia, kuambia wale watu kwamba wainue macho yao watazame yule nyoka wa shaba. Mungu alikuwa anamwambia Musa aweke huo kama mtihani kwao, namna aone, je, watatii kweli kuinua macho yao wamwangalie huyu nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba anaonyesha ni ufalme ambao usiokuwa na mwanzo wala mwisho, ni ufalme usioharibika. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatoa mfano ule kwamba nyoka wa shaba ni mfano wa ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu hauharibiki. Shaba ni kitu ambacho hakiharibiki maishani. Kwa Kwa hiyo hivi, watumishi wa Mungu, ndivyo unavyoweza kuona kwamba watu waache kuabudu miungu, hembu wageuke. Hata taifa la Tanzania ligeuke, liache kuabudu miungu. Hizi azama sio za kuabudu miungu, hizi ni azama za kumwabudu Mungu aliye hai. Watu wamwamini Yesu, waokoke, warudi, watubu, waachane maovu, waachane miungu. Na hiyo ndo kazi iliyomleta Yesu duniani. Yesu amekuja ili watu waache miungu, waache sanamu zao, waache miungu yao wanayoiabudu, wamwamini Kristo. Na ninatoa wazo hata kwa viongozi wote ambao wanasimamia watu na hasa wale wanaoongoza watu kwamba wanaongoza watu wa Mungu, iwe ni makanisani, iwe ni msikitini, wawaambie watu wa Mungu ukweli, sio wawadanganye. Ni bora wawaambie watu ukweli ili hasira ya Mungu isitutafune, maana hasira ya Mungu imeshuka, na Mungu ameshuka na hasira kali, hachagui mtu. Waabudu wote miungu, Mungu anaenda kuwapiga. Kwa hiyo waachane na ibada za kuabudu miungu na badala yake wamrudie Mungu wa mbinguni kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu, maana Kristo Yesu ndio chaguo halisi na chaguo la pekee ambalo ni Mungu mwenyewe, na watu wote wanajua, hakuna mtu asiyejua, watu wote wanaelewa, kila mahali wanajua, awe ni askofu awe ni mchungaji, wote viongozi wote wa dini duniani wanajua kwamba atakayekuja kiama ni huyu Yesu ambaye anasema huyo ndiye atakayerudi kiama kuhukumu ulimwengu wote, pasipo kuangalia kwamba huyu ni mtu wa itikadi gani, huyu ni mtu alikuwa anaabudu nini. Yeye atahukumu watu wote kwa haki. Watu watahukumiwa kwa kumkataa Yesu, watahukumiwa. Kwa hiyo Yesu hatabagua mtu wa kumhukumu. Ulimwengu wote, nchi zote 240 zitahukumiwa na yeye. Kwa hiyo mimi natoa kwamba watu wa Mungu, ifike wakati hata watu wamekuwa wanaburuzwa, yani hawaelewi hatima ya maisha yao, kwamba baada ya maisha haya tulionayo kuna nini mbele tunakokwenda, na kuna maisha mbele. Yesu amesema kwamba katika Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo nisingalikuja kuambia, maana ninaenda kuandalia mahali ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Na mwanafunzi mmoja Tomaso akamuuliza Yesu akasema, Bwana, nasi twaijuaje njia? Nasi twajuaje uendako? Yesu akamwambia Tomaso, hauelewi nako kwenda. Siku hizi zote nimekuwa pamoja na ninyi, hata wewe usinitambue mimi ni nani. Mstari wa sita Yesu anajibu anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya kwangu mimi. Na mahali pengine mstari ule wa saba anasema, aliyeniona mimi amekwisha kumuona Baba. Kwa hiyo anayetaka kumuona Mungu akutane na Yesu kwanza. Ukikutana na Yesu, ikiwa unasema unamwabudu Mungu, basi huyo Mungu utamuona. Lakini kama hutaki kukutana na Yesu, basi huyo Mungu utamuona, kwa sababu Yesu ni kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu. Ukitaka ukamuone Mungu lazima umkubali Yesu. Kwa hiyo huo ndio ukweli halisi wa mambo, japo kwamba kuna watu wanakuwa wanazunguka wanawadanganya danganya watu, watu wametape.
Parece um filme de terror.
Às margens do córrego desaba. Ela é totalmente